Dozen Selection.
Sasa my brother, nilipita IG nikakuta ulikuwa na show Buza na baadhi ya watu nimeona pia wamecomment kwamba Baharia wa Buza ndio ilikuwa mara ya kwanza kufanya show Buza.
Ilikuwa mara ya kwanza kufanya show Buza.
Du.
Kwa hiyo ilikuwa safi, experience moja poa sana. Yaani Buza ambao labda nilionaga kipindi cha nyuma na Buza safari hii tofauti kabisa. Watu wana vibe tofauti, pamejengeka, watu wamekuwa ni tofauti kabisa kile ambapo walikuwa wanatarajia.
So kuna experience ya tofauti ambayo uliona Buza ambayo hujawahi kuipata kwenye performance zako za sehemu yote ile.
Wana vibe. Na kwa sababu pia wanajua mimi almost ni mtu kama wa kule baada ya kuwaimba. Kwa hiyo hata vibe yangu ilikuwa tofauti, walikuwa wananichukulia mimi ni mtu wao kabisa wa kule na wawakilisha.
Unajua ma brother, kwa namna ambavyo tunaona kazi zako zinaenda mtaani, kwa namna ambavyo unafanya vizuri digital, kuna baadhi ya watu hawategemei kukuona G Nako ukifanya tour ya kwenye clubs kama nini kama hivi. Na kuna baadhi ya watu pia wanaamini kwamba G kama amepunguza sana ile value yake kwenye kufanya performance kwenye sehemu kama hizi. Tulikuona last time ilikuwa ni Bukoba, this time tumekuona Buza. Target huwa ni nini kwenye kufanya shows kama hizi kwako binafsi?
Of course huko unapoposema wewe ndo ambapo watu wetu wapo. Kwa hiyo mara zote huwa tunafanya kuwafikia watu wetu walipo. Unajua? Na sehemu kama hizo ambazo zinafanyika events kama hizo, sio events ambazo unaweza kusema labda zinaingia labda watu 500. Kama Buza mimi walinishangaza, kulikuwa kuna watu zaidi ya 1200.
Du.
Pale Bukoba waliingiza watu kama 800, unaelewa. Kwa hiyo utaona huo tofauti, na hao watu wote wanakunywa, wanalipa viingilio na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hatuwezi kuacha watu wetu sehemu yoyote ambapo wapo, tunawafuata kwa sababu wao ndio wanatusupport siku zote.
Sawa.
Dozen Selection.